Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire kutueleza yale yaliyojiri katika mengineyo duniani leo.
Maafisa wa usalama wa Mali wamewakamata karibu wanajeshi 50 kutoka Ivory Coast walioingia nchini Mali kufanya kazi kwa niaba ya kampuni iliyopewa kandarasi na ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Mali. Serikali ya Mali imetaja wanajeshi hao wa Ivory Coast kuwa mamluki katika hatua ambayo inaweza kusababisha mvutano kati ya nchi hizo mbili za Afrika Magharibi. Msemaji wa jeshi la Mali, Kanali Abdoulaye Maiga, amesema kwamba ndege mbili ndogo zilizokuwa zimewabeba wanajeshi hao ziliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mali Jumapili wakiwa wamebeba bunduki zao na risasi pamoja na silaha zingine za kijeshi. Wamedaiwa kwamba walikuwa nchini Mali kinyume cha sheria na kwamba serikali ya mpito ya Mali inawachukulia kama mamluki. Msemaji wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa Oliver Salgado amesema kwamba wanajeshi hao ni sehemu ya kikosi cha MINUSMA, lakini walikuwa wametumwa katika sehemu tofauti za Mali kutoa msaada wa usalama kwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Amesema kwamba taarifa kuhusu uamuzi huo zingetolewa kwa maafisa wa serikali. Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador atafanya mazungumzo na Rais wa Marekani Joe Biden leo Jumanne hapa Washington DC. Kabla ya kuondoka Mexico, Obrador amesema kwamba atazungumzia namna ya kudhibiti mfumuko wa bei ya bidhaa, uhamiaji, usalama na masuala ya uchumi, hasa namna ya kukabiliana na mgogoro wa uchumi duniani. Uhusiano kati ya Marekani na Mexico haukuwa mzuri wakati wa utawala wa Rais Donald Trump kuhusiana na uhamiaji, biashara, sera za kimataifa, nishati na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwezi uliopita, Rais Lopez Obrador alikataa kuhudhuria mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Mataifa ya Amerika uliofanyika Los Angeles. Kiongozi huyo wa Mexico alimtaka Biden kuwaalika viongozi wa Cuba, Nicaragua na Venezuela na kutoka nchi zote zisizofuata mfumo mzuri wa kidemokrasia. Vilevile ametaja msaada wa Marekani kwa Ukraine kuwa kosa. Watu 7 wameuawa katika shambulizi lililofanywa na wanajeshi wa Ukraine katika sehemu inayodhibitiwa na Russia mjini Nova Kakhovka, kusini mwa eneo la Kherson. Shirika la habari la Russia TASS limeripoti kwamba watu wengine 60 wamejeruhiwa. Shirika hilo limeripoti kwamba kuna watu kadhaa wamekwama chini ya mabaki ya jengo na waliojeruhiwa wamepelekwa hospitalini. Nyumba zimeharibiwa na ghala la mbolea kulipuka kutokana na shambulizi hilo. Sehemu hiyo ina maghala kadhaa ya nafaka, mbolea na chakula tofauti. Na mamlaka ya safari za ndege nchini China imesema kwamba jumla ya wasafiri milioni 118 wamesafiri nchini humo ama kupitia nchini humo katika nusu ya mwanzo wa mwaka 2022. Idadi hiyo ni asilimia 36.7 ya wasafiri iliyorekodiwa mwaka 2019 na inaonyesha kwamba safari za ndege zimeimarika baada ya janga la virusi vya korona. Idadi ya wasafiri inaendelea kuongezeka kadri ya maambukizi ya virusi vya korona yanavyoendelea kupungua. Jumla ya safari 71,000 za ndege zimerekodiwa nchini China kati ya Julai tarehe 4 na 10. Tani milioni 3 za mizigo zimesafirishwa katika nusu ya mwaka 2022. Idadi ya mizigo inayosafirishwa kwa njia ya ndege imeendelea kuongezeka kote kimataifa katika muda wa miezi 6 ya mwaka huu 2022. Mamlaka ya safari za ndege nchini China imeweka mazingira rahisi kwa mashirika ya ndege nchini humo kupata mikopo ili kuhakikisha kwamba sekta hiyo inakuwa kwa haraka.